Nisikilize, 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 nisikilize. Sikia, kuna mazingira ambayo shetani ametengeneza, ambayo ametengenezwa ya aibu. Kuna watu ambao wametengenezewa mazingira ya aibu kuanzia kizazi kimoja kwenda mpaka kizazi kingine. Kuna watu ambao wametengenezewa mazingira ya fedheha katika kila eneo la maisha yao. Wakifanya hili ni aibu, wakifanya hili hakuna heshima. Hata pale inapotaka kuonekana heshima inapeperushwa, inapotea. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Bwana akubadilishie, Bwana akubadilishie aibu, badala ya aibu iwe heshima, badala ya aibu iwe heshima. Rakasheketa, badala ya aibu iwe heshima, badala ya aibu iwe heshima na furaha. Maana mikononi mwake Bwana mna heshima na furaha, na kuwatukuza watu na kuwatukuza wanadamu. Wewe ambaye umeingia katika ibada ya leo, wewe ambaye Mungu amekupa nafasi ya kuwepo katika madhabahu siku ya leo, natamka heshima juu ya maisha yako. Napindua aibu, roho za aibu zilizoachiliwa kwenye kizazi cha kwanza mpaka cha nne, roho za fedha zilizoachiliwa ziondoke na ziachilie katika jina la Yesu Kristo. Heshima ikaonekane, heshima ikaonekane, chochote utakachofanya heshima ikaonekane. Wakati mwingine umekuwa kujisikia kudhalilika, umekuwa kujisikia kudharauliwa, kudharaulika na kudhikika. Unapofanya jambo unaambulia hasara, unapofanya jambo unaambulia machozi, unaambulia huzuni. Leo katika jina la Yesu Kristo, Bwana aingilie kati, katika jina napindua hizo madhabahu, napiga hizo roho za hasara, napiga hizo roho za kufadhaisha, hizo roho za kukufanya kuwa duni, kuwa maskini, kuwa fukara, kuwa mtu wa kilio, kuwa mtu wa huzuni, kuwa mtu wa machozi, katika jina la Yesu inapindua. Maandiko yanasema kwamba badala aibu uje heshima, badala aibu iwe uje heshima. Biblia inasema kwamba huyo Yabesi, Mungu alikuwa na heshima. Mungu alimfanya kuwa na heshima kuliko ndugu zake katika jamii. Mungu akakufanya kuwa na heshima kuliko ndugu zako, kuliko wanaokuzingira, kuliko jamii yote iliyokudharau, iliyokuona ovyo. Katika jina la Yesu, heshima irudi, irudi heshima. Pokea heshima, aibu iondoke juu yako. Hiyo ya uso iliyoachiliwa kwenye uso wako iondoke juu yako, iondoke juu yako, iondoke juu yako, iondoke kazini, iondoke kwenye biashara. Uwe na kibali, uwe na nyota inayong'aa, uonekane. Walikuficha usionekane, ikaonekana kitu kingine. Unapoonekana wewe, anaonekana mtu mbaya, mtu wa kudharauliwa, mtu wa ovyo, inaonekana kituko. Nabadilisha hicho kituko kuwa heshima. Ukionekana aonekane mfalme, sio mtafuta punda, sio mchunga punda wala mchunga kondoo, bali aonekane mtu wa heshima ambaye anastahili kusimama kwenye nafasi, ambaye anastahili kufanya biashara na akaona pesa, ambaye anastahili kufanya kazi na ikaonekana, ambaye anastahili kulima na aone mafanikio, anastahili kufuga na aone mafanikio. Katika jina la Yesu, pokea. Funguka rabasekata rakata baba rakata baba, katika jina la Yesu. Nakamata, nakamata, napiga, napiga, napiga hizo roho za umaskini, hizo roho za ufukara, hayo maagano, hizo laana, kila roho ya aibu, roho ya aibu, roho ya aibu, roho ya aibu, iondoke, iondoke, toka wewe, toka wewe. Sheketerebosaka. Maandiko yamesema Bwana umuinua yeye amuinuaye Bwana muinua mnyonge, Bwana hubadilisha mambo. Yeye ndiye, sio kusini, sio kaskazini wala mashariki itwaye heshima, wala sio jangwani wala mjini itokako heshima, lakini heshima hutoka kwa Bwana. Heshima hutoka kwa Bwana. Heshima hutoka kwa Bwana. Hata kama dharau, aibu imeanza kwenye kizazi cha ngapi, kwamba mmekuwa watu wa kudharauliwa tu, watu wasio na maana. Ninapindua hizo madhabahu, ninapindua. Uheshimike kwenye familia yako mwenyewe, uheshimike kwenye ndoa yako, uheshimike kwa watoto wako, uheshimike kwenye familia yako, uheshimike kwenye mji ulikoolewa, uheshimike kwenye mji ulikooa, uheshimiwe katika jina la Yesu. Waseme ya kwamba huyu amebarikiwa, ajaye kwa jina la Bwana, kwa sababu amelibeba kusudi la Mungu. Huyu ni mtu wa maana, huyu ni mtu wa heshima, kwa sababu amelibeba kusudi la Mungu, kwa sababu anazitangaza habari za Bwana, kwa sababu ameokoka, kwa sababu anamuita Bwana. Huyu anastahili kuheshimiwa, kwa sababu huyu ni Mwebrania, kwa sababu huyu ni taifa la Mungu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nayo mapepo yaliyoachiliwa kwa ajili ya kukufanya kuwa mtu wa kudhalilika, hayo mapepo ya aibu, hizo roho za aibu, katika jina la Yesu ziondoke, ziondoke, toka, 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 toka. Roho za aibu, mapepo ya aibu, roho za kukufadhaisha ziondoke. Kila maneno walionena wachawi kwamba wewe utakuwa mtu wa kufadhaika tu, utakuwa mtu wa aibu tu, utakuwa mtu wa kudharauliwa, nafuta hayo maneno. Futa, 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 futa kila maneno ulionenewa, futa kila maneno ulionenewa, futa maneno ya aibu, futa aibu, futa aibu, badilisha, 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 badala ya aibu sasa heshima, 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 badala ya aibu sasa heshima, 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 heshima. Tamka kwa maneno ya kinywa chako katika jina la Yesu. Badala ya aibu sasa heshima, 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 heshima kwa kazi zangu, heshima kwa shughuli zangu, badala ya aibu, badala ya aibu, badala ya aibu, badala ya kilio, badala ya kilio na majonzi, furaha, furaha, furaha. Maana heshima, heshima huambatana baraka, huambatana furaha katika jina la Yesu. Bwana akakuheshimishe, Bwana akakuheshimishe katika jina la Yesu. Maandiko yanasema basi huyo Yabesi akaheshimiwa sana, akaheshimiwa sana kuliko ndugu zake. Tubadilishe, tuweke hapo jina lako, bali wewe uheshimike sana kuliko ndugu zako, kuliko jamii iliyokuzingira, kuliko maadui zako, kuliko wakule waliokunenea mabaya. Maandiko yanasema wakichimba mashimo, Biblia inasema wakichimba mashimo watatumbukia wao. Kuna mashimo ambayo wamekuchimbia wewe, lakini tunatamka kwa jina la Bwana watumbukie wao kwenye yale mashimo, hayo mashimo ya aibu, hayo mashimo ya fedheha, katika jina la Yesu, yawameze wenyewe, yawameze wachawi wakuu wa giza, katika jina la Yesu. Heri heshima, heri heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako. Heri heshima na enzi yako sasa na milele. Sasa, sasa na milele. Wanaheri na heshima wao wanaokuabudu e Mungu, wao wanaokuabudu e Mungu, wao waliokataa dunia, waliokataa mambo ya dunia, waliokataa mambo ya ulimwengu, mambo yanayoonekana mazuri ya ulimwengu ambayo kwako ni machukizo, wameyakataa. Hata Petro aliuliza, iko wapi heshima kwetu sisi ambao tumeacha vyote na kufuata wewe? Ukamwambia, Mara mia, mara mia, mara mia, mara mia, mara mia. Ukamwambia mtapata mara mia, mara mia, mara mia. Heshima, heshima na fahari, heshima na mali, heshima, heshima. Yanalabosaka.
Nyosha mikono yako namna hii, nyosha mikono yako. Nyosha mikono kama mtu unayepokea.
Nabariki mikono, nabariki mikono inayoshika familia, nabariki mikono, nabariki mikono, nabariki mikono, nabariki mikono inayoshika familia, ndoa na familia, nabariki mikono, nabariki mikono inayoshika uchumi. Yes, karaba, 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 riposaka, riposaka, nabariki, nabariki hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, naibariki hiyo mikono, hiyo mikono ipokee utajiri na heshima, utajiri na heshima. Hiyo mikono, hiyo mikono isipokee aibu tena, isipokee aibu na kudharauliwa tena. Hiyo mikono ipokee heshima, utajiri, heshima na mali, heshima, utajiri na ukuu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo mikono ipokee nafasi, ipokee nafasi ya ukuu. Hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, pokea, pokea. Ya baba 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 baba, naachilia moto, naachilia baraka, naachilia neema juu ya mikono, juu ya mikono, juu ya mikono inayofanya biashara, juu ya mikono inayofanya kazi. Naondoa laana, naondoa umaskini, naondoa aibu, naondoa aibu, naondoa aibu juu ya hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, ipokee, ipokee, ipokee wingi wa mali, ipokee fedha, ipokee mafanikio, ipokee baraka, baraka. Hiyo mikono imebarikiwa, imebarikiwa. Pokea, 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 pokea. Naona mikono ya mtu inabarikiwa, naona mikono ya mtu inabarikiwa, naona mikono ya mtu inabarikiwa, naona laana ya umaskini inaondoka, naona chuma ulete inaondoka, naona roho za aibu zinaondoka, naona hasara inaondoka kwenye mikono, kwenye mikono. Fire, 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 moto, moto, moto. Rababababa. Naponya hiyo mikono, nakomboa hiyo mikono, naponya hiyo mikono, nakomboa hiyo mikono, naponya hiyo mikono, nakomboa hiyo mikono, naponya hiyo mikono, naponya hiyo mikono, nakomboa hiyo mikono, naponya hiyo mikono, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ipone, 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 pona, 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 pokea, pokea, rababababababa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yes. Yes. Utajiri na heshima, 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 utajiri na heshima katika jina la Yesu. Maana Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 kwamba Bwana utabariki tutokapo na tuingiapo, utabariki kazi za mikono yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natamka baraka, natamka baraka katika jina la Yesu. Waliokulaani, waliokuangia, walioangia biashara zako wapigwe, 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 wapigwe. Walioangia nyumba yako wapigwe, walioangia kazi zako, shughuli zako wapigwe. Piga, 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 wapigwe, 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 wapigwe. Piga maadui wote, maadui waliokaa njiani, maadui waliokaa njiani, wanaokungojea njiani, waliokaa njiani, waliokaa kwenye malango wakingojea uingie wachukue, wakingojea utoke wachukue, wapigwe hao. Piga rabababa, piga, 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 wapigwe hao. Piga, piga, achia, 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 achia. Hiyo mikono iwake moto, hiyo mikono iwake moto. Naona mikono inapita moto, moto unapita. Naona moto unapita kwenye mikono ya mtu. Naona moto, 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 moto unapita. Mikono inafunguliwa, mikono inafunguliwa. Hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono iliyoambiwa kwamba itashika fedha, hiyo mikono iliyopimiwa kiwango cha fedha, ukaambiwa utashika kiwango hiki cha fedha, wala utavuka kiwango hichi, na hata ukishika zitapotea katika mazingira ya kutatanisha, hautazifaidi. Ukishika pesa inakuja hasara, inakuja madeni, inakuja magonjwa, zinakuja taabu. Pia Achia, toka, achia, toka, achia, achia mikono. Kila mmoja tetea mikono yako, tetea mikono yako, tetea mikono yako, tetea mikono yako. Mikono yako imebeba hatima yako. Tetea mikono yako katika jina la Yesu. Iachiliwe katika ulimwengu wa roho, iachiliwe katika ulimwengu wa roho. Fanya vita, fanya vita katika ulimwengu wa roho. Mikono yako iachiliwe katika jina la Yesu. Tetea mikono yako katika jina la Yesu. Iachiliwe, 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 iachiliwe. Kazi ziachiliwe, shughuli ziachiliwe. Ukifuga kwa nini vife? Kwa nini ukifuga vife? Kwa nini ukilima upate hasara? Kwa nini ukifanya biashara unafeli? Kwa nini ufilisike wewe? Tunakataa katika jina la Yesu. Kataa, kataa, kataa. Kuna vitu lazima ukatae, mtu wa Mungu. Oh, katika jina la Yesu tunakataa, tunakataa. Yes, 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 yes. Rapa sekete raba. Rapa sekete raba. Katika jina la Yesu tunakataa, tunakataa, tunavua vua kila kitu, kila kitu kilichovalishwa mikono, mikono ya bandia iliyovalishwa kwenye mikono yako, mikono ya bandia, mikono ya kiganga, mikono ya kichawi, mikono ya chuma ulete, vua, toa hiyo, toa, toa hiyo, toa hiyo, toa hiyo, toa hiyo, toa hiyo, toa hiyo, toka hiyo mikono ya hasara. Balaa na mikosi, hasara, balaa na mikosi, roho ya kawaida, maisha ya kawaida yasiyoendelea, maisha ya kawaida yasiyofanikiwa. Tunakataa, tunakataa, kataa, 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 kataa katika jina la Yesu. Lazima tusimame na neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema ya kwamba tutafanikiwa tuingiapo, tutokapo, kazi za mikono yetu zitabarikiwa, zitazaa 100, zitazaa nyingine 90, mingine 60, 90 na 100 katika jina la Yesu. Mungu abariki mikono yako iwe ya kuzalisha mamia kwa maelfu katika jina la Yesu. Yes, Jesus.